Moja kati ya makubaliano ya nchi ambazo zinaunda umoja wa BRICS ni pamoja na kuanzisha mfumo wa kifedha ambao utakuwa unatumika katika nchi hizo. Lakini India imesema yenyewe itaendelea kutumia dola pamoja na kutoa ushuru. Hii mwalimu imekaaje?
Da.
Yeah.
Kwanza BRICS nafikiri watu wanaelewa, maana sasa hivi sio BRICS tena, ni BRICS Plus, kwa sababu kuna mataifa ambayo yameongezeka.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Maana ukiongelea BRICS, B ni Brazil, R ni Russia, C BRICS, C ni China, alafu I ni India na S ni South Africa.
Brazil. Mm. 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 Mm.
Haya mataifa matano ndio yalikuwa naunda umoja wa BRICS, ndio maana ikawa ni BRICS.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, kwa sasa ni BRICS Plus kwa sababu kuna baadhi ya mataifa ambayo yameongezeka.
Yeah.
Ni mfano kama taifa la Burkina Faso na lenyewe limeshaingia huko, na baadhi ya mataifa ya Kiarabu na yenyewe yameshaingia huko kwenye hiyo BRICS.
Mm. Yeah.
Lakini hii waliunda huu umoja ili kuondokana na ile dhana ya nchi za magharibi ambazo zinataka kumuonea kila mtu, hususan kubwa lao Marekani, ambaye anataka kila mtu ndio awe chini yake.
Marekani. Mm.
Yani wewe ukiwa chini ya Marekani hakuna shida. Ndio maana unakuta mataifa mengine ya Kiarabu yanapigwa na Marekani, lakini mengine unaona wana ushirikiano mzuri, maana wale wamekubali amri kuwa wawe chini ya. Kwa hiyo hivyo sasa, haya ni mambo ambayo tunajua kabisa ni Vladimir Putin ndo mastermind wa kila kitu, kwa sababu anataka tuondokane na mifumo ya kinyonyaji, tuondokane na mifumo au uraibu ule wa nchi za magharibi wa kuona wao wanaweza wakamanage na kumiliki kila mtu. Ndio maana sasa kukaanzishwa umoja wa BRICS. Na umoja wa BRICS, baadhi ya maazimio tunakumbuka hata juzi hapa wamefanya kikao tena kule Urusi, hizi nchi ambazo zinaunda umoja wa BRICS na mataifa ambayo pia yametamani kuingia kwenye umoja, tunakumbuka wamefanya kikao, lakini kikao hicho pia wakatambulisha, Vladimir Putin akatambulisha dola, I mean sio dola, sorry, sarafu hii ambayo BRICS wataitumia. Hii yote ikiwa ni kuishusha dola chini. Kwa nini? Kwa sababu Marekani kwa sasa hii USD, USD kwa sasa ndio currency ambayo ndio iko, mimi naita king of currencies, yani ni mfalme wa sarafu duniani, kwa sababu hawa jamaa wamejipanga muda mrefu na ni world reserve currency, ambapo sasa ukiangalia unaona manunuzi mengi na kila kitu vyote vinafanyika kupitia USD.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia 80% ya dola za Marekani ziko nje ya Marekani. Kwa ziko huku ulimwenguni, zina ndio biashara hiyo inaendelea. Kwa hiyo unagundua kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa dola ya Kimarekani. Ndio maana hii sasa imemfanya Marekani aendelee bado kuwa top, bado aendelee kuwa superpower.
Yeah.
Lakini wanatafuta sasa ni namna gani ya kumshusha. Tutamshushaje? Ndio ile Urusi ukaona vile vita ni vita mkakati vile vya Ukraine, haikutokea tu kwa bahati mbaya, ni vita mkakati ambavyo matokeo yake sasa ni kwenye hiyo moja mbili na tatu ya kutaka kuishusha dola ya Marekani.
Yeah.
Ndio pale tukaona, kwa sababu Putin alijua kabisa akiivamia Ukraine watu wa magharibi hawatumiagi akili sawa sawa. Jambo la kwanza watakalolifanya wataenda kumuwekea vikwazo. Wakiweka vikwazo asifanye biashara, naye atawawekea vikwazo kuwa basi sawa, wale wanaotaka mafuta kwangu na gesi watakuja wanunue kwa pesa, kwa rubo, ile pesa ya nini ya Urusi.
Yeah.
Lakini sio rubo, akaruhusu pia na yuan ya Kichina na yenyewe iweza kufanya hivyo.
Yeah.
Sio tu hivyo, akaruhusu na rupii ya India na yenyewe inaweza kufanya hivyo. Kwa matokeo yake sasa yakawa yako hivyo. Kwa hiyo wakaja sasa na huu mpango sasa BRICS wa hii sarafu ambayo ni sarafu ya BRICS itakayotumika kwenye na kutambulika kwenye mataifa yote ya BRICS. Kwa maana yake kama unaenda kwenye yale mataifa wanachama wa BRICS, hauna haja ya kubeba dola, inabidi uchukue tu hiyo fedha ambayo ni sarafu sasa ya BRICS na kwenda nayo. Sasa India juzi hapa yeye inaonekana ameogopa. Na tangu mwanzo Vladimir Putin alikuwa hamuamini sana India.
Aha.
Hata aliwahi kuongea nyuma akasema India haaminiki. Kwa hiyo India juzi hapa Ameogopa yeye na akasema yeye ataendelea kutumia dola na uhusiano wa kidiplomasia kati ya India na Marekani bado utaendelea.
Mm.
Hii ni baada ya kuwa Donald Trump, ukumbuke tarehe 20 mwezi huu wa kwanza ataapishwa kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo yeye Donald Trump alisema ole wenu muendelee na huo mchakato wa hiyo nini hiyo sarafu ya BRICS, kwa sababu alijua hii ndio inakuja kuishusha dola, inakuja kuiangusha dola automatic. Dola ikianguka, Marekani sio super power tena, Marekani atashuka. Kwa ndio maana India sasa kati ya haya mataifa wanachama wa BRICS, India anaonekana huyu ni msaliti, anaonekana huyu sio mtu poa, kwa sababu juzi hapa ndo ametoa hiyo, amesema yeye ataendelea na kufanya biashara na hiyo kupitia dola na wala hakuna kitu kingine chochote. Yani ni mtu yuko katikati, haeleweki.
Donald Trump aliwahi kusema kama yeye angekuwa madarakani hizi nchi zisingepigana vita, na alionyesha ni jinsi gani yeye jinsi ambavyo anaweza akazuia vita kwa kutumia amani. Sasa hivi amesema kwamba kama huu mchakato wa hiyo sarafu ya BRICS ikiendelea, yeye yupo tayari kuwashambulia. Je, endapo watafanya kigumu, kuna uwezekano wa kuibua vita mpya tena ya kiuchumi au ya kupigana kabisa na risasi?
BRICS kwanza ujue hawarudi nyuma.
Yeah.
Hilo yani wanaenda nalo mbele kwa mbele. Hayo ya Donald Trump ni yeye, wacha yeye ayaongee yeye kama yeye. Na yeye akasema yeye ataweka ushuru utakuwa 100%. Yaani lengo ni kutaka kuikomoa ile hiyo sarafu ya BRICS. Kwa sababu anajua kabisa hii, yani ujue, maana kuna watu wengine tukiongea hivi wanasema hawa wanacheza cheza tu Marekani. Sasa kama Marekani mwenyewe na Donald Trump mwenyewe ameongea kuhusiana na hii sarafu kuwa msifanye huo mchakato, maana yake ameipigia hesabu mbele, ameiona. Kwa sababu ukumbuke Putin ndo amesababisha by the way nchi za Kiarabu nyingi kuungana. Kwa sababu mwanzo nchi za Kiarabu zilikuwa zinapigana, Waarabu hawana umoja. Anayewapiganisha Waarabu ni Marekani, yuko pale. Marekani yuko baadhi ya mataifa na huku mataifa mengine ambayo hayakubaliani na sera za Magharibi, Marekani yuko pale anawasapoti vile vikundi vya waasi kupigana na wale. Lakini ni juzi juzi hapa ndio Vladimir Putin kaunganisha haya mataifa yawe kitu kimoja. Ndio kwa mara ya kwanza tukaona OIC, umeona, wakakaa zile nchi za Kiarabu zile wakakaa, na baada ya kukaa ndio wakamkaribisha sasa na Syria kipindi hicho, maana Syria sasa tayari Bashar al-Assad alishaanguka tayari. Kwa hiyo sasa kipindi hicho wakamkaribisha kwa sababu ya jambo kama hilo. Kwa Marekani wanajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo hivi vitisho vya Donald Trump ni vitisho viko, na hata kutakuwa na vikwazo, ndio sio kuwa hamna vikwazo, kwa sababu wao wanakimbiliaga kwenye vikwazo. Wamekuambia usifanye hiki, umefanya, watakimbilia kwenye vikwazo, lakini maana yake haya mataifa ya BRICS yamejiandaa na hilo. Yes.
Mimi ninataka kujua kwamba faida ambazo zitapatikana baada ya hii sarafu ya BRICS kuanza kutumika, hizi nchi ambazo zimejiunga tayari, faida yake itakuwa ni kubwa kiasi gani na zitakuwa kwenye uchumi wa kiasi gani?
Faida itakuwa kubwa. Kuna umuhimu sana wa kufanya manunuzi katika sarafu yako wewe. Na ndio maana unaona kwa mfano kama hivi nikwambia, hata Umoja wa Sahel, yale mataifa matatu Burkina Faso, Mali, Niger, na wao wanataka kuunda sarafu yao, kwa sababu kumbuke pale walikuwa wanatumia sarafu ya Mfaransa, CFA franc ile ndio walikuwa wanaitumia, lakini sasa wanataka kuunda sarafu yao kwa sababu ukumbuke yale mataifa wanachama wa BRICS, maana yake watakuwa wana own ile sarafu. Let's say Urusi ni BRICS, sawa? Alafu huyu China ni BRICS. Haya, ukija Burkina Faso ni BRICS. Kwa maana yake wewe ukitaka kutoka Burkina Faso uende Urusi, hapa katikati hauhitaji fedha nyingine. Kwa sababu kwa sasa mfano ukitokea labda hata hapa Tanzania, ukitokea Tanzania useme naenda Marekani, au utokee Tanzania tuseme na Marekani ni mbali, hapa Dubai tu hapa. Maana Dubai sio mbali sana, ni masaa kwa ndege masaa kama 6-7 hivi. Sasa ukisema natoka hapa naenda Dubai, hela yenu nyinyi ya Kitanzania haitambulikani kule Dubai. Kwa hiyo inabidi uchenji iwe dola.
Sasa kule kwenye kuchenji kuwa dola, manake ndipo ambapo inafanya soko la dola liendelee kufanyaje? Kupanda juu. Sasa tuchukulie mfano, Tanzania ni mwanachama wa BRICS, Dubai ni mwanachama wa BRICS. Manake wewe ukitoka hapa ukienda Dubai hauhitaji kuchenji hela. Manake wewe hapa hapa kwenu si tayari hiyo sarafu ya BRICS tayari mnayo pamoja na zile za kwenu, lakini hii si tayari mnayo, kwa unachukua tu hizi unaenda ondoka nazo na utaenda kufanya manunuzi kwa kiwango kile kile, lakini ukichenji tu unakuja unashangaa, kwa sababu akuta wakati mwingine dola iko juu sana, inategemeana na rate ile ya dola. Kwa hiyo hizo ndio faida mojawapo, niseme hiyo ndio faida mojawapo ya hizi nchi kutengeneza sarafu ya pamoja, kukwepa vitu vya namna hiyo, kwa sababu wewe unapopeleka fedha yako kwenye mfumo wa dola, maanake huko kunakuwa kidogo gharama zinakuwa ziko juu.
Kwenye mafanikio hapakosi changamoto.
Yes.
Unafikiri baada ya huo mchakato kukamilika, na tunaamini kwamba moja kwa moja Marekani lazima itaweka vikwazo kama ilivyoweka vikwazo kipindi vya vita ya Ukraini kule wapi Palestina, hivyo kufunga baadhi ya mabenki, kuzuia mafuta na mzunguko wa chakula na hivyo.
Yes.
So baada ya kutokea hilo, ikitokea wao wameweka vikwazo kwenye kila sekta ya fedha, chakula na mafuta, unafikiri uchumi utaendelea kupanda au utashuka au kutakuwa kuna mtikisiko kiasi gani? Na huku sisi mataifa yetu ya Afrika ambayo bado tunategemea mambo mengi kutoka kule nje, itakuwaje?
Vikwazo lazima vitayumbisha.
Yeah.
Na kwanza nikwambie kitu kimoja, vikwazo huwa vinafanya kazi kwa mataifa masikini, lakini mataifa wanaojielewa vikwazo havifanyi kazi. Ndio maana unaona Urusi amewekewa vikwazo vingi sana na bado wanaendelea kuweka vikwazo zaidi, lakini kwenye vita ndio uchumi wa Urusi umepanda. Sasa unakaa unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu ya nguvu alionayo. Ukiangalia Korea Kaskazini pale ilipo imelimwa vikwazo vya nguvu kweli, na bado wanaendelea kuwekewa vikwazo, lakini bado uchumi wao unaendelea kupanda kwa sababu ni taifa lenye nguvu. Ukiangalia Irani ni taifa ambalo limewekewa vikwazo sana, lakini bado uchumi wao uko vizuri na wanaogopa hata hao wao wenyewe. Ule muziki tu wa Irani pale ni kwa sababu taifa lina nguvu. Kwa hiyo vikwazo huwa vinafanya kazi kwenye mataifa masikini. Lakini sasa kwa hapa, kama China yupo, kama India yupo, kama Urusi yupo, wewe unachokiogopa ni nini? Unachokiogopa? Kwa sababu ukumbuke, haya ni mataifa ambayo wamejitosheleza kwa kila kitu, na ndio maana vikwazo hivi vimeshindwa kufanya kazi kule. Sasa shida inakuwa ni kwa huku kwenu, huku kwa kina kwangu pakavu kwako tia mchuzi, huku ndio tatizo linapokuwa.
Yeah.
Huku kwa watu wametokea wapi? Mpitimbi huku. Huku ndio shida sasa, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina wategemea wale kule. Kwa hilo linakuwa ni tatizo. Kwa vikwazo vikiwekwa vitayumbisha kweli. Alafu pia bado kwa sababu dola ina mizizi na hatusemi kuwa hii BRICS itaanza kesho. Bado bado, maana kuna safari kidogo, kwa sababu dola imeweka na imekita mizizi.
Bado.
Kwa hiyo vikwazo kuwepo vitakuwepo na vitaathiri pia vile vile. Sio kuwa havitaathiri, vitaathiri, lakini hasa dunia itatikisika, itatikisika, baadaye itarudi kwenye barabara.
Pamoja na vikwazo kuwepo na mitikisiko kutokea kadha wa kadha, mimi naomba unithibitishie kwamba tunaweza tukaishi bila kutegemea Marekani wala Uingereza wala Ufaransa.
Yes, uwezo huo tunao na tumeonyeshwa, hususan mataifa ya Afrika, tumeonyeshwa na hawa miamba wa ukanda wa Sahel, kwa sababu pale Ibrahim Traore kwanza alikataa fedha za IMF, alikataa pia mambo ya mikopo ya World Bank, na sasa hivi hivi ninavyokuambia, pamoja na kuwa amekataa, si mnasemaga mataifa ya Afrika bila mikopo hayaendi, lakini yeye mpaka hivi tunavyoongea taifa lake amelipa mikopo yote, yani yote iliyokuwa inadaiwa tangu watawala wa miaka hiyo mpaka leo hii amelipa yote na tayari, na akasema pia tulime na chakula chetu sisi.
Mhm. Yeah. Yote.
Kinachotu nini Waafrika wengi hasa nchi za Kiafrika, kinachotulostisha sana ni hapa tu kichwani.
Kichwani.
Kwa kuwezekana inawezekana, isipokuwa sasa ni mifumo tuliyotengenezewa kuwa tuone sisi bila wazungu hatuwezi, lakini inawezekana. Hawa wamewezaje?
Aliwahi kuimbaga nani, alikuwa anaitwa Juma Nature. Wao waweze wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Wao ukimkata Ibrahim Traore hivi atatoa nini? Damu ni gold liquid. Ni damu tu kama ya kwetu hivi, lakini hapa akili yuko sawa.
Hapana.
Kwa hiyo vikwazo na yeye kalimwa vikwazo vya maana, lakini taifa ndo linaendelea kupiga hatua. As long as una rasilimali, hakuna kitakachokushinda. Nakushukuru sana.
Asante sana Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu.
Yeah. Asante.
Jina langu naitwa Niko, nami ni African Boy. Nipo hapa, usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.